Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MIMI MARS, VANESSA MDEE na Rotimi bana. MIMI MARS kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza swala la kuhusu dada yake na mpenzi wake ambaye ni Rotimi, ambaye ni VANESSA MDEE na Rotimi bana. Amesema ni bora tujifunze kwao kwa sababu wamedhihirisha, wameimprove. Maneno hayo bana ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza ya kwamba mimi MIMI MARS tujifunze kwao, tujifunze kwa dada yake na shemeji yake ambaye ni Rotimi bana. Wawili hawa bana, ukumbuke wana mtoto mmoja. Baada ya VANESSA MDEE kuachana na Jux alipata mchumba ambaye ni Rotimi. Kwa sasa wanaishi wote nchini Marekani na sasa hivi wana mtoto mmoja na maisha yanaenda vizuri kama kawaida. Lakini kupitia ukurasa wa MIMI MARS bana amefunguka kuhusiana na wawili hao, kapu hiyo inavyoenda vizuri. MIMI MARS amesema ya kwamba MIMI MARS ameeleza kuna jambo la kujifunza kutoka kwa dada yake na mpenzi wake, yani VANESSA na Rotimi, na hata kutamani mume wake mtarajiwa aje akiwa amejifunza kutoka kwa dada yake na mpenzi wake. Hata mpenzi ambaye anataka au mchumba wake mtarajiwa inabidi ujifunze kutoka kwa wawili hawa ambao ni VANESSA MDEE na Rotimi, ambao wako kwenye mahusiano sio ya muda sana, lakini wamebahatika kupata mtoto. Unaona bana, kupitia ukurasa wake bana MIMI MARS, hebu tuende tukanukue. Kupitia mwanaume aliandika kupitia ukurasa wake, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kupata mwanaume kwa muda mchache na anatamani kufanya vitu vingi na wewe kwa pamoja ni jambo la kushukuru. Sisi wabongo ukivalishwa pete inachukua hata miaka 2. Wao hawajafunga ndoa lakini wana mtoto na wameshafanya vitu vingi na ni jambo la furaha. Unaona bana, Tanzania bongo, mtu akikuvalisha pete inaweza ikachukua miaka 2 au zaidi ya miaka 2 bado umevalishwa pete, lakini wao hawajafunga ndoa, wamebahatika kuwa na mtoto na wamefanya vitu vingi kwa muda mchache tu. MIMI MARS amezungumza hayo na kusema ya kwamba inapaswa tujifunze kutoka kwao. Unaona bana, au sio? Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba natamani na future husband wangu natamani tujifunze kwao V na Rotimi, ili nisiwe na haja ya kujieleza sana, yani na yeye awe ameshajua kinachotakiwa. Kama dada yake ameonyesha dunia nzima ni hivi, basi ujue watoto wa Mdee, ukiwafata uje uwe umenyoka na umejielewa. MIMI MARS bana kupitia ukurasa wake wa Insta amezungumza hayo bana, kuwa ukimfata mtoto wa mzee Mdee, kama kimfano hapo namfuata MIMI MARS bana, MIMI MARS mimi nimekuelewa, nataka niishi na wewe. Unaona, uwe umejielewa. Kitu cha kwanza inapaswa uwe umejielewa, unaona bana, na uwe umenyoka, umejitambua bana, kama ilivyo kwa dada yake, unaona bana. Lakini bana, wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao. Walishusha komenti zao. Kama huyu hapa alisema ya kwamba hapo hakuna cha kujifunza, kwanza wana hapo hakuna cha kujifunza, kwanza wanazini. Hapo hakuna cha kujifunza, kwanza wanazini. Lakini huyu hapa alikuja akasema msenge wewe. Unaona bana. Huyu hapa mwingine alisema kwamba Maza na mzee wameishi kwenye ndoa miaka 40. Maza na mzee wameishi kwenye ndoa miaka 40. Niache kujifunza kwao nijifunze kwa hao. Maza na mzee wameishi kwenye ndoa miaka 40. Niache kujifunza kwa mzee nije nijifunze kwa Rotimi na VANESSA. Kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sio dharau, ila kiufupi na washauri wanaume na wanawake, unapoanzisha mahusiano ya kimapenzi au kindoa na mtu tofauti, mtu wa aina yako unaweza kumudu. Mfano, wewe ni mdada wa kawaida, umetokea familia ya kawaida, usiolewe na vijana walamba midomo. Muda mwingi yuko kwenye kikao kuangalia lipsi zake, yani Sharobaro, utapata tabu sana. Na wewe mwanaume unahangaika na maisha, labda wewe ni chinga, unaenda kuoa mtoto wa geti kali, kwao hajawahi kulala njaa, alafu unajifariji eti mapenzi hayaangalii kipato. Usipokuwa makini unaweza kuwa unapitiwa na maarifa mafanikio za Usipokuwa makini anaweza kuwa anapitiwa na marafiki zako. Usipokuwa makini unaweza kuwa anapitiwa na marafiki zako. Binafsi huwa naamini hakuna mwanaume binafsi huwa naamini hakuna mwanaume ambaye wala mwanamke mbaya. Binafsi huwa naamini hakuna mwanamke mbaya, mwanaume. Binafsi huwa naamini hakuna mwanaume mbaya wala mwanamke mbaya. Kila mtu ni mzuri ila nampata mtu wa aina yake. Kila mtu ni mzuri na ukimpata mtu wa aina yake bana. Unaona bana, huyu alikuja akazungumza hivyo, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano ni vitu viwili tofauti. Maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano ni vitu viwili tofauti. Kwenye mahusiano mnaweza kumaliza miaka, ila ukiingia kwenye ndoa hata mwezi mnaweza kuachana. Unajua kwa nini? Sababu maisha ya ndoa kila mmoja anakuwa real, hakuna maigizo tena. Pale ndipo wanahisi mwanaume kabadilika na kushindwa kuendeleza safari ya maisha. Pamoja na watu wengi wanashindwa kwenye mahusiano kuweka ukweli wa maisha yake, wanaishi kufeki life. Kumbe kwenye ndoa inakuja kuwa kosti. Kwenye ndoa inakuja kuwa kosti. Jitahidi sana kuwa real kwenye mahusiano. Unaona bana, jitahidi sana kuwa real kwenye mahusiano bana. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba dada yake anapigwa matukio anajikaza. Dada yake anapigwa matukio anajikaza, mamae unatamani. Dada yake anapigwa matukio lakini anajikaza. Lakini huyu hapa, nyumba za watu wewe zina mambo mengi ndani, hujioni furaha. Nyumba za watu zina mambo mengi ndani lakini huwezi ukaona furaha. Zingine za macho. Sasa ngoja tuone baada ya miaka 5 njoo tuna SMS kama hii. Unaona? Ngoja tuone ndani ya miaka 5 watu ambao umesema tuangalie kama mfano, ngoja tuwaone ndani ya miaka 5. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakuna mahusiano bila misukosuko. Na ukiona hakuna misukosuko jua wazi mmoja akakubali kuwa bwege. Hakuna mahusiano yasiyokuwa na misukosuko, na ukiona hakuna misukosuko jua mmoja akakubali kuwa bwege. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tujifunze kwao kwenye lipi? Tujifunze kwao kwenye lipi? Kuishi Marekani au kuacha mziki au klipu za mahaba anazoziposti kuonyesha wanapendana au nini? Labda kuna wakina Aika na Nalili huku Bongo wa kitambo. Tusijifunze huku tukajifunze kwao hawa wa Marekani wetu. Tujifunze kwa lipi? Wakati huku tu kuna Aika na Nalili bana ambao wapo Bongo, kwa nini tusijifunze kwao? Twende Marekani tukajifunze. Tujifunze kwa klipu ambazo wanaposti hizo za mahaba. Tujifunze kwa nini? Mimi Mars bana tunaambiwa tujifunze kwa lipi? Dada yako anatufundisha nini? Lakini mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Unaona bana kuhusu Mimi Mars bana nilichozungumza kwa tujifunze kwa Vanessa, na ukimfuata uende umejipanga, umenyoka. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo.